Kwa sababu kama umeamua kunisikiliza, lazima nikuambie kitu ambacho kinaweza kusaidia, ili kama ni kusimama sasa usimame vizuri, ujue kwamba sasa hapa hii kazi ninayoifanya sasa ninamtumikia Mungu wa kweli. Sasa Yesu wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa sababu lile neno ulilofundishwa umefundishwa tu na mtu, sio kama umefundishwa na Roho Mtakatifu. Umefundishwa na mtu, sio umefundishwa tu na mtu. Ameenda kusoma huko na wasomi ndio wameharibu kanisa. Yaani wasomi ndio wameharibu nini? Ndio maana Yesu akamchagua Petro, maana anajua huyu ni mvuvi tu, haelewi kitu chochote, maamuma. Akamwambia utakuwa wa mitume. Alafu utakapoongoka wewe utaimarisha na ndugu zako. Wewe unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu hana mambo mengi kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ina maana hichi lazima tupate kuelewa, na hicho nimechokea ili tupate kukijua ili kuendelea huko mbele kwamba tunakwenda wapi. Ndio maana wengi wameshikia sana dini yao, baba mchungaji, baba ni sawa, lakini kwa heshima za dini na heshima za Mungu. Ni roho wa mwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa lile neno unalolisikia ukilipokea linaenda kukaa moyoni, na kama unataka kusikia, kamuulize Yakobo, wamemkaripia Yusufu, lakini kumbe Yusufu ana Mungu ndani yake. Pamoja na ndoto zake kulikuwa na Mungu. Mzee Yakobo alipoona Yusufu amekaza kuongea ile ndoto, tumeona mwezi, jua na nyota vimeniinamia, pamoja na kusema we, ina maana mimi mama yako na ndugu zako nitakuja kukuinamia wewe. Ameshinda tu kusema ndio, akakaa kimya. Lakini yule mzee akayaweka yale maneno moyoni. Ukitaka kuelewa neno la ufunuo usianze kulitafuta tafuta, liweke moyoni. Ukitaka kutoka kwenye mambo ya kiroho usianze kuyajajijaji kwenye akili zako, kwenye fahamu zako, yaweke moyoni. Alivyoweka moyoni, kwani si imefika? Ndio bwana mkubwa. Mpaka lini? Yaani tunaona ilikuwa pale kama haionekani, lakini ilipokuja kuonekana lile neno limetimia. Kwa sababu hakuna ndoto ambayo haitimii. Kila ndoto inatimia. Hakuna ndoto ambayo haitimii. Hakuna maono ambayo hayatimii. Hakuna mafunuo ambayo hayatimii. Ndio maana hata ndoto unazoziota lazima ujue namna ya kuzipambanua, kwa sababu zitatokea lazima. Usipojua kwenda nazo kwamba hii inatakiwa nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa ule mlango wa kwanza Mungu alikuwa amesema tu, amesema neno, amesema neno, amesema neno. Kama vile unavyosikia neno, unasikia neno, unasikia neno, unasikia neno. Lile neno linakaa moyoni mwako. Mlango wa pili. Ule mlango wa pili ndivyo sasa vile ambavyo Mungu amevisema ndio vinakwenda kutokea. Wale watu aliowaumba waliokuwa katika ulimwengu wa roho, unaona, akaja akamuumba mtu mmoja tu, huyo mwingine alitokea ubavuni. Na hivyo kabla hayo yote, maana yake inaonyesha kabisa kwamba Mungu vile vitu vilikuwa havijadhihirika kwa sababu ardhi ilikuwa hajainyeshea mvua. Na ndipo aliposhusha umande, ile ardhi ilipoloa ndio mbegu zikaanza kutoka. Kwani wewe ukipanda si lazima ujue mvua inyeshe ili zitoke? Kwa sababu gani? Zile mbegu ukishaziweka chini lazima zivue mwili, zivae mwili mwingine. Paulo anasema ni sharti wakufa waliwe na wakutokufa. Hao ni watu. Lakini mbegu zile kawaida lazima kwanza zivue mwili. Lile neno alilolitamka, ile ardhi ilipopata umande, Zile mbegu zikaanza kufura, halafu zikatoa kamche, halafu zikavua ule mwili, zikavaa mwili mwingine. Ndio Yesu aliyosema kwamba mbegu ya ngano isipoanguka katika nchi ikakua ikaota, haiwezi kutoa mazao mengi. Usipovua mwili wa kufa hata ukisema Yesu ni Bwana, hakuna wanaosema kwamba Yesu ni Bwana isipokuwa ni katika Roho Mtakatifu. Yaani haiwezekani. Ndio maana ujue pamoja na kuna nini? Kuna vigezo na masharti ambayo unatakiwa uyazingatie. Usipoyazingatia hayo, utashangaa kila kitu uko pale pale tu, uko pale pale. Unasikia lakini hutoki, kwa sababu kuna kitu ambacho kinakufunga. Ukijiacha huru, Biblia inasema kwamba mwana akikuacha huru utakuwa huru kweli kweli. Sasa unaweza kuachwa huru? Huwezi kuachwa huru kama hujavua mwili ukapata mwili mwingine. Na ndio maana Mungu ule mlango wa sita, ule mstari wa sita, alipomuumba mwanadamu alitamka neno. Aliwaumba wawili, lakini unaona alipoenda kuumba ameumba mmoja tu. Na baada ya pale umande kutoka na mwanadamu ndio akatengenezwa pale. Alipotengeneza lile boya, alafu akalipuliza pumzi. Ile pumzi ikawa ni pumzi ya uhai, lakini ilikuwa halina kitu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kicheka una kitu. Sasa wewe una Yesu hili siku moja watu wananena kwamba mimi ni nani? Akasema watu wanaona kwamba mimi ni nani? Akasema ngoja tukwambie. Wengine wanaona wanaona, wengine wanaona kwamba Yeremia, wengine wanaona ni nabii yule aliyekuja. Na nyinyi mnasema kwamba mimi ni nani? Wakakaa kimya. Unaona wengine akisema lazima uanze kutafakari. Na maana uanze kutafakari, akatokea mtu mmoja anaitwa Petro. Akamwambia, wewe ni Kristo wa Mungu aliye hai. Sasa Petro, ninakujua wewe. Hiyo damu nyama iliyokufunia hii. Na asifiwe. Kunielewa mimi lazima utoke katika damu na nyama. Usitoke damu na nyama, huwezi kunielewa. Unaweza kunifananisha na mtumishi yule pale na yule pale. Kwa sababu hivi ninavyosema mimi, wewe unajua ni kwamba hii ndio shida wanayo. Ukiingia lazima ujue shida nilionayo, kwa sababu toka shida ni wao na kung'aa wewe. Kama wao haung'ai, shida inabakia. Lakini moyo ikung'aa, shida kimbia. Kwa sababu kazi ya shetani kuchafua moyo ili usikie usielewe na utazama usione. Anafanya moyo wako kuwa mzito. Na moyo wako kuwa mzito, maana yake kuonyesha ili usielewe kile kinachokuja, kwa sababu anajua maana yake halisi. Petro alijua maana halisi kwamba huyu ni Yesu. Akamwambia, hii sio damu na nyama. Ili kufunulia hili, Baba yangu wa mbinguni, Mungu akufunulie. Kama Mungu akufunulie, ilikuwa ni shida kweli, ni Mungu kweli. Lakini ufunuo wa Kristo utembee. Na huwezi kutembea kama wewe hujaelewa kile ambacho umekisikia. Lazima uelewe ameulizaje, amesemaje, na haya yalikuwa maana gani. Ili Mungu ashushie kitu ambacho kitakuwa majibu yaliyokuwa sahihi. Huwezi kupata majibu yaliyokuwa sahihi kwa Mungu hajafungua. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani ili Mungu akufungue lazima wewe mwenyewe. Mungu anategemea wewe, sio kwamba anategemea kufungue.
Anategemea wewe uandae vipi moyoni mwako. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, Mungu analeta majibu. Umeandaje moyo wako kwenye kongamano hili ili Mungu alete majibu ya shida zako, ili Mungu alete majibu ya yale unayohitaji, ili Mungu akufungue, ili uone unaandaje. Maandalizi, unaandaa nini? Sasa cheka yake kwa unatafakari wewe, unatafakari unajionaje? Kama Mungu alizibu uhai kwa ndipo nafsi hai, wewe unajionaje nafsi yako? Maana unajionaje nafsi yako ndivyo ilivyo. Wewe unajionaje nafsi yako? Bwana Yesu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kujipambanua. Usipojua kujipambanua, kuna kitu kuacha hewani. Lazima ujue kujipambanua. Akasema ndipo Mungu alimleta Adamu usingizi mzito. Unaona? Akabadilisha, sio tena. Umeelewa hapa? Hata tena. Akasema Mungu akaleta Adamu, akabadilisha jina lake Adamu. Maana sio tena mtu tu. Lakini huyu jina lake. Kwa nini una jina lako? Wewe mtu. Sio mtu. Lakini kwa nini? Bwana Mungu akamwita Adamu. Akamwambia Adamu usingizi mzito. Akalala. Alilala akafungua kwa ubavu. Anajua yeye alichokifanya kwamba afanye nini. Maana lakini kama tu alifungua kwenye ubavu. Akafungua ubavu akaanza kutengeneza yule wa pili. Adamu aliponyanyuka kuta mtu mwingine kaa pembeni. Akasema huyu ni mwanamke. Akasema ndio maana leo ni mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya sema huyu ni mwanamke. Wakaenda, wakaenda, wakaenda. Wakaenda. Alipomwambia Mungu, jina likabadilika. Akamwambia nani? Allah. Babaishi Bwana asifiwe. Akabadilisha jina nani? Akaita Hawa. Sema kwa sababu ni mama wa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda unielewe vizuri. Nataka unielewe vizuri. Naenda kuelewa vizuri. Sema amen. Mimi ni mwalimu. Sasa unajua yale yote uliongea hata mtu. Ngoja ni kwa hivi. Vile yote Mungu aliumba, wale wanyama, wale nini, kila kitu. Pia Adamu ndio akapewa mamlaka. Kwa ile mamlaka akaanza hapo jina. Kila jina aliita mpaka leo jina ndio tunaita sisi. Kama mbuzi ni mbuzi, kama kondoo ni kondoo. Na alitaja kama wadudu hata majina. Lakini alipo majina. Fikiria kwenye bahari hapa, wale sio baharini majina. Unafikiri wale baharini yameingiaje mpaka hapo majina? Unafikiri ingiaje? Ngojea labda nikuonyeshe. Unajua ile na vita na sasa kule Israeli kulikuwa nabii mmoja anaitwa Elisha. Kule Shamu kwa ajili ya kwenda kupanga vita na Israeli, wanapanga, lakini Elisha anatoka katika roho anaenda mpaka Shamu.
Anawasikiliza wanavyosema, alafu anarudi Israeli ambaye bwana mkubwa wenzako wamejipanga 1 2 3. Mfalme wa Shamu akashangaa akasema, kwa nini kila tunapopanga mambo yetu mbona hayafanikiwi? Kuna mtu katikati yetu anajua siri. Mmoja akasema kubwa anayevunja siri. Kule kuna nabii anaitwa Elisha. Yale tunayoongea sisi kwa chumba cha yale anayafahamu na ndio hakufanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie yako unataka kufanikiwa, lazima uwe wa rohoni. Kwa sababu Roho ndiye anayeweza kuchungua mambo mpaka yale ya ndani. Kwa sababu ni nani mwanadamu anaweza kuelewa wazo la mwanadamu mwenzake isipokuwa roho iliyo ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la Kristo ni sababu wanapenda wenyewe. Ndio tatizo, ndio maana huwa lina nguvu. Ni wachana kwa nguvu kwa sababu hata kama wajui mchana hapa Dar es Salaam wanaenda hata hawana wafanya kazi. Akitoka akienda kufanya kazi wachawi wa hapa, anaenda wachawi wa Mombasa, hawajaona kwenye sura hata moja, lakini wanafanya kazi moja na wanajua bosi wao yupi. Kristo chala macho wanaona wenyewe kwa wenyewe. Hapo kitu kushangaza, kuna hela kubwa. Hekima kubwa wote. Lakini mwisho wake, maana anasema kila jiwe langu lililo kitandani sikulinyima, lakini baadaye pata kuoa kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anamwambia moja kuwa kwako, lakini usije ukaona afikia mahali akafanya jambo jani mbili. Hayo yote ni ukatili na kujilisha upepo. Kwa sababu hapo yote na watu kumbukumbu Yesu anasoma. Wao wanasema chini. Nataka kutafakari vizuri. Ujue jipe moyo imani. Kila unachokisikia, kile kipata vizuri kwenye maisha yako. Ukishajua kwamba wewe ni nani, una miaka mingi ya kuishi. Ukishatambua kwamba wewe ni nani. Sasa wengi wanakupa hofu na mashaka. Watu wengi adui bila kujijua. Kwa sababu hawatambui kwamba wewe ni nani. Amri kumi za Mungu zinakupa kutafakari kwamba wewe ni nani. Nasema waheshimu baba na mama yako upate heri miaka mingi duniani ya kuishi. Wewe una mama yako, baba yako, hiyo miaka utaipata. Lazima uwaheshimu, hata kama ni mchawi, hata kama ni mlevi, hata kama ni mzabaji, hata kama ndio uongo, lazima uheshimu kwamba baba ni baba tu. Biblia imesemaje? Heshimu baba yako na mama yako, uwe miaka mingi ya kuishi. Kuna kanuni za kuzingatia za Mungu, usipozingatia na vitu vingine vinakimbia. Sasa bila kufanya hivi fanikiwi, mbona kuna kanuni ya Mungu? Na mwanadamu alipo kanuni ya Mungu, baba yake alitoka pale. Alafu unasoma Biblia, anasema kwamba wale wakina Adamu walitoa tumbo kwa chakula, ama akasema waoni haya. Wewe unafikiri haya kwa sababu walikuwa hawaoni macho haya, wana macho ya ndani. Mfano ni sura ya Mungu, sio wewe ni mavumbi, hiyo ni mavumbi. Tumia akili yako vizuri. Ukisikia kama mimi ni mfano na sura ya Mungu, Mungu si mdogo. Mungu ana kama yako. Ndio maana akamleta Yesu kwamba ngoja muonyeshe Mungu alivyo na tabia yake na mambo yake na matendo yake.
Kama hana tamaa. Akiona cha pili, yaani Mungu ameshuka kutuonyesha kwamba wanadamu walikuwa waishi, ndio maana wao wa kwanza walikuwa na kuya nini kwa hawakai maana hawajui wenzangu koje, maana hawakai Mungu anavyoona, walikuwa wanaona kama Bwana Yesu asifiwe. Ukija tu kwa watu wake shangaa tu, lakini kwa wenyewe wanapiga tu wala kama vile kwa Mungu, sababu macho yao hayana nuru ya kuona haya. Na maana lakini iko wapi? Mungu yuko ndani mambo haya, na maana ni wa Mungu ya kutambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka nikwambie kitu kimoja au kitakupa fahamu ili tuvuke hapo na ili tutoke hapo, maana nataka ni misingi vizuri. Watu walikuwa na Mungu wakuaje, na walipokosa Mungu wakuaje, walikosa Mungu wakaja mambo koje. Muulize koje, lazima utambue kwamba wewe ukoje. Kwa mfano sasa hivi hapa, kwa sasa hivi kama Mtakatifu atatoka, alafu nitakuwa peke yangu, si kwamba wewe naweza kuchanganyikiwa, kwa sababu ameshaanza kuishi maisha Roho Mtakatifu yupo muda wote, yupo muda wote, yupo. Wale wa mama ambao kwa mfano umepata mimba alafu basi yaani unapata mimba alafu fanyaje? Inatoka. Unafikiri unajisikia vibaya, mgonjwa mkubwa, sijui gani hivi mambo. Kwa sababu kuna kitu ambacho kimetoka kwa nguvu zako. Hata kilikuwa kimeshikana na nini? Na wako tumbo lako. Ina maana kilichotoka, ina maana kule kilichotoka. Ina lazima kutakuwa nini? Kutakuwa na donda, kutakuwa na maumivu, kutakuwa na uchungu. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kimekuwa ndani, kimeondoka. Hivi leo Bwana Yesu asifiwe. Nikupa picha kuonyesha kabisa kwamba watu wanakuwaje na ndio sababu matunda hii wake yale ni na haya ni nyoka, kila mmoja ana kizio, sababu kilicho kinawasaidia maana kimeondoka. Yaani ni sawa na mtu anatumia simu alafu na mahali ya network, alafu unaitafuta au imeisha, unaweza ukapiga simu ilikuwa hali imeisha, kuta kila akitafuta ipo, kila akitafuta ipo, alafu ajikuta wana maisha mengine tofauti na yaliyoishi. Namna hiyo, kwa jinsi hiyo walikuta wanatu mahali wanafunga mpaka na majani. Lakini Mungu alipoona akawatengenezea ngozi, akasema majani hayo asili ngozi ndio kukaa ikasiri kuliko majani. Na Yesu asifiwe. Na Yesu asifiwe. Labda aseme hivi, unajua mambo ya kiroho, mambo ya kiroho mambo ambayo yanahitaji mtu ambaye anajua kuyatunza. Kutunza mambo ya kiroho kama vile unavyotunza vitu vingine, labda kama hujui, lakini ukiyajua na kutumia na Roho Mtakatifu halafu anaondoka, utayaima. Ngoja nikwambie. Kisha kuja hapa ukakaa hili leo una neno la Mungu. Huna hali utaenda kuelewa. Yaani unaona kitu moja ni kitu moja ni mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umezoea kusikia neno katika roho, halafu unaenda kusikia neno na mtu. Kuna neno andiko. Maandiko watu ni neno la Mungu, lakini andiko neno la Mungu ni andiko. Laua roho na maisha. Mambo yamejificha. Mungu hakufuri inakuonyesha kweli. Na ndio maana mapotea kwa kujua maandiko. Maana hamjui maandiko nini, na ndio mnapotea. Lakini ukijua maandiko sema huwezi kupotea. Sababu maandiko lazima yaishwe. Yasipoishwa maana yake yanakuwa. Na yakitoka kwa kuinua yanakuwa. Roho ni uzima. Maneno ni roho tena ni uzima. Maana yake uzima wa mtu na katika roho kutoka mwili. Na tena ukiwa ukijisikia katika mwili kweli, ukijisikia katika roho, kuna uzima, unaamua kufanya mambo yako, unaona uzima mwenyewe, kwa sababu huyo ndiye mtenda uzima. Uyasadiki maneno haya, Mungu ni roho, wamwabuduo halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujitambue kwako, ujue. Unajua wale wachora katuni, katuni vya kuchora, wale Bongo Kids unawafahamu? Bongo Kids wanachora. Sasa pia zile picha tu, alafu wanazifanya mpaka kwa kijiji na watoto wanapata shule, waona gani? Kuna mtu ile kama inatambua sema ile kama inatambua na huku sana. Yesu asifiwe. Sasa hivi. Ina maana katuni kama katuni haitambui. Mwambie unajua kwamba je, vile unavyoona katuni ilicho na wakafanya mambo yao ni na mtu wale walipomuua alikuwa anafanya anachofanya, isipokuwa hajanielewa, isipokuwa ile roho iliyokuwa ndani yake ilikuwa na matunda. Yule mtu alikuwa hana matunda. Sasa katuni yenyewe imechorwa, alafu ikaenda kufanyiwa mambo, alafu ikatokea mambo. Unakuta kabisa mtu anafundisha na katuni. Wewe unaona hata tuition nyingine wengine wanafundisha na katuni. Sijui kama upo hapo. Hivi kuna mtu amenielewa? Sasa hiyo katuni najua kama anafundisha. Imewekewa sauti. Hata wale watu mwanzo wamewekewa sauti. Wamewekewa utendaji wa kimungu. Ni sawa sawa, ngoja nikwambie hivi. Tunapotaka kutengeneza matofali lazima tuwe na kitendea kazi. Sema amina. Ili tofali litokee, haliwezi kutokea tu kama nataka tofali litokee, haliwezi kutokea. Lazima kuwe na kitenda nini? Kitendea kazi kinachofanya tofali litokee. Unaweza kutengeneza kile kibao, alafu unaweza kuweka matope, unaweza kuyatengeneza, alafu unafungua, unaona tofali limefanyaje? Limetokea tu lenyewe au kulikuwa na kitendea kazi? Ukitaka mtu atokee mtu, lazima mtu ahusike. Hapo umeelewa? Ukitaka atokee mtu, lazima mtu atokee. Ukitaka nyani atokee, lazima nyani ahusike.
Ukitaka mbuzi itokee, lazima mbuzi ahusike, sio kondoo. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ina maana kusipokuwa na huo uhusiano, mtu hawezi kutokea. Kusipokuwa na huo uhusiano, kondoo hawezi kutokea. Lakini ili hivi hapo mnaelewa vizuri? Maana Biblia inasema hao sio wawili tena, bali ni lazima sasa kuwe na mahusiano, kwamba ili kitokee kitu fulani lazima kuwe na kitendea kazi fulani ambacho kitasababisha atokee mtu. Halo, habari za jioni.
Amina.
Hujambo? Sasa ina maana kusipokuwa na huo uhusiano haiwezi kutokea. Lakini ili kitokee lazima kuwe na uhusiano. Na ndio maana wenyewe wakachora picha. Zile picha walizolichora, wanajua wanataka kitokee kitu gani. Unapotengeneza kitu, unataka ninataka kitokee kitu gani? Sasa mimi ninaposema na wewe, najua ni kitu gani ambacho ninakifanya, nataka nitengeneze nini, kitokee nini. Kwa sababu usipojua wewe unaweza usijue, wala wewe unaweza usielewe kwamba sasa pale mbona hatuelewi anachokisema, ila anakuwa tuna maneno mengi. Yale maneno unayosikia ninataja kule, narudisha huku, napeleka huku, maana yake kuna kitu ninachokijenga, kwa sababu mkono sio jicho na jicho sio mguu. Ina maana sasa mimi ndio najua kuunda kwamba ninaunda kitu gani ili kitokee kitu gani. Sasa wewe huwezi kujua kwa sababu tofali lenyewe halijijui. Kama wewe usivyojua ni kitu gani kinavyoendelea, kitendea kazi kile unachokitumia chenyewe hakijui, isipokuwa huyo anayeingiza kwenye matumizi ndiye anayekusudia kwamba kinatakiwa kitokee kitu gani. Hakiwezi kutokea kitu kama uingiza kwenye kitendo ambacho umekusudia kitokee kitu fulani. Na ndio maana mtu ili atokee mtu lazima kuna kitendo ili kionekane kwamba kuna kitu kinatakiwa kitokee hapa, kuna mtu anataka azaliwe hapa. Hey. Mwambie mwenzako upo. Hasa hivi vitu maana yake ni muhimu kweli. Unatakiwa uvielewe. Ukivifahamu sana hivyo, Mungu anakupa akili katika mambo yote. Ndio maana yule anayetengeneza katuni maana yake anajua kabisa kwamba natengeneza hii ili kitokee kitu fulani. Na anajua mwenyewe kwamba hiki kitendo unachokifanya hapa nataka kitokee kitu fulani. Na ndio maana sasa vile vile unavyoona kwamba katuni inaweza kufanya vitu haijielewi, hata mtu anatakiwa afanye vitu asivyovielewa, ili yule mwenyewe ambaye ametengeneza hicho, huyo mwenyewe ambaye ameunda ndio anatakiwa na ufahamu wa kukutumia wewe. Maana yake wewe unatakiwa utumiwe na Mungu, sio utumiwe na mtu. Unatakiwa utumiwe na Mungu. Na ukitumiwa na Mungu kuna vitu vingi vya kimungu vitafufuka kwako. Na ukitumiwa na Mungu kuna vitu vingi sana vitachipuka. Na vile vinavyochipuka vyote vinampa Mungu utukufu. Wewe unafikiri kwa nini tunakuwa duni wa Kristo? Kwa sababu hatujui haki yetu. Ndio maana Yesu akamwambia haki yenu isipozidi wa Mafarisayo, ufalme wa Mungu hawezi kuuona. Watu wanafikiri ufalme wa Mungu ni kule mbinguni. Ufalme wa Mungu hauko huko wala huko kule. Ufalme wa Mungu unakaa ndani yako. Ufalme wa Mungu unakaa wapi? Unakaa ndani yako. Maana yake lazima ujue kabisa kwamba ufalme wa Mungu unakaa ndani yangu. Usipojua kwamba ufalme wa Mungu unakaa ndani yangu, kuna vitu vingine utaviachia hewani. Maana umezoea vile vitu vya kushangilia tu, hey! Vile vitu vyenye faida unaviacha, unataka sasa vile tu ambavyo vinakufaa wewe. Ukifika pale unauburudisha mwili tu, lakini roho haiburudiki. Tunatakiwa kwanza tutafute ufalme wa Mungu na haki, na hivyo vingine ili viwe vya nini? Vya ziada. Hayo mambo mengine yote ni ya ziada. Kikubwa ni kutafuta ufalme wa nani? Na haki yake. Tunaweza kupata ufalme wa Mungu na haki yake. Sikiliza sasa, tuendelee. Ili tuone ufalme wa Mungu na haki yake. Kuna mfalme mmoja anaitwa Sauli, sema Sauli. Huyu na nabii mmoja anaitwa Samuel, sema Samuel. Huyu Daudi, huyu Sauli alikuwa ni mfalme katika Israeli. Alafu hapa ndio unatakiwa sasa uone kile nilichokuwa nikisema mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Nikishika hivi unanielewa? Hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kile cha dini ilivyokuwa kule mwanzo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mmekubali kuja kwenye darasa langu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe kile dini ambacho inakifanya na upate kujua. Sasa unajua mchungaji au askofu ina maana ni mtu mkubwa katika kanisa. Maana yake ana sauti ya mwisho. Ndio Sauli alivyokuwa. Kwamba Sauli ni mfalme katika Israeli. Na niliposema kwamba ni chaguo la Mungu, ni chaguo la watu. Hata wachungaji wengi sio chaguo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni chaguo la nani? Au yeye mwenyewe tu kuona kwamba hapa ajira imekaa vibaya, nikijichomeka hapa mambo mkate utakaa vizuri. Na ndio maana ukimwambia hiyo anasema we niache hapa. Yesu anaijua hiyo, sio wewe tu. Yesu anaijua, anasema wachungaji wa mshahara. Kwani ulikuwa hulipwi? Kwani ulikuwa hulipwi? Sisi tumekaa miaka 10 hatuwezi kuchukua sadaka kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa miaka mingapi? 10. Tufikirie tulikuwa tunakula nini? Tulikuwa tunavaa nini? Miaka 10 tulikuwa hatuchukui sadaka. Miaka wa kwanza, wa pili mpaka 10. Wewe fikiria miaka 10. Na tulikuwa tunakula, tulikuwa tunavaa, tulikuwa tunasafiri na mshahara hatuna. Wewe unafikiri ingekuwaje? Sasa wewe jiulize, jitathmini wewe mwenyewe kwamba kama ni mimi nimejiajiriwa sasa kwenye hiyo kazi, alafu sina mshahara. Wewe unafikiri itakuwaje? Tena mwisho wa mwezi ukichelewa hivyo unavyolalamika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamenicheleweshea Bwana mafao yangu posho, bado ukistaafu pia usife. Bwana tumeahidiwa Bwana tutachukua shilingi 50,000 50 pale. Mpaka leo huu mwaka wa 6 sija. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimalizie hapa. Sauli akawa ni mfalme katika Israeli. Huyu Sauli akaambiwa na Mungu, nenda ukapiga Amaleki. Aliyoambiwa vile, akaambiwa ukifika kule kila kitakachokuja mbele yako maliza. Kila anayesimama mbele yako maliza. Mfalme maliza. Mji wote ule poteza kabisa, teketeza. Kisisalie chochote. Sauli akaambiwa, akasema haya, akaenda vitani Bwana. Piga piga piga, kwa sababu ameenda neno la Bwana. Ujue hapo ameenda na neno la nani? Piga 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 piga. Akampata mfalme, akamwacha hai. Ng'ombe wanono akawaacha, kondoo wanono akawaacha, kuku wanono akawaacha, vile vinono vyote pamoja na mfalme ambaye ameambiwa amue, akamwacha hai. Nataka nikufundishe kutii. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kule kote tulikofikia, nataka nimalizie kwa utii ili tumalize. Sasa ina maana akaambiwa vyote huwa, lakini Sauli alipofika kule vile vinono vyote akavibakisha, alafu akarudi kwa nabii Samueli na kaa tu baba. Samueli anamwambia, kila ulichotumwa na Mungu umeshafanya? Anasema nimefanya. Mara sauti ya ng'ombe. Oh. Kondoo. Akamwambia, kama umefanya vile Mungu alivyokutuma, hii sauti za ng'ombe na kondoo masikioni mwangu zinatoka wapi? Sio kwamba yeye ameona, yeye ameficha, lakini alipofika kwa nabii zile sauti kule zinakolilia kule, nabii huko anasikia nini? Sema sauti. Anasikia nini? Sauti. Ile sauti anayosema, hii sauti ninayosikia ya ng'ombe na kondoo ni ya nini? Anasema nimemaliza. Unajua kutii ni bora zaidi. Watu wengi hawatii na ndio maana Mungu anawaacha. Hata mimi hapa tunaona naongea na wewe, kuna neno tu usipolitii. Kwa mfano ameniambia sikuja kufundisha Biblia, kwani nimekutuma kufundisha Biblia? Mimi nikija nikijifanya ufundi, unajua sasa hapa mtazaje, unaona pale nimeshakosea. Hata kile ninachokifanya kinaweza kiwe na faida kwako, lakini kwangu mimi kisiwe na faida.
Maana yake inaonekana mimi sina sehemu wala sina fungu, kwa sababu nimefanya tofauti na kile Mungu na maagizo ya nani? Ya Mungu. Ndicho alichokifanya Sauli. Lakini kwa sababu gani? Kwa kukosa utii. Watu wengi wanashindwa kutii, kama vile nilivyokuambia, ukimheshimu baba yako na mama yako unakuwa na heri na miaka mingi ya kuishi duniani. Maana yake angemtii Mungu ufalme wake ungedumu, lakini kwa kumtomtii Mungu, Mungu akamkataa na roho mchafu akamwingia. Habari za jioni. Umenielewa kwamba roho mchafu anaweza akaingiaje? Kwa kutokutii. Usifanye hivi, usifanye dhambi, usiwe na mchepuko, simama imara, usihangaike. Hili neno kazi yake ni kutiisha mwili. Yesu amesema nimekuja awe na uzima kisha awe nao tele. Yesu anaweka uzima ndani yako ili usianze kuhangaika, ili usifikie mahali ukamkosea Mungu. Na ili usimkosee Mungu lazima uishi katika neno lake. Na pale unapoishi katika neno lake, maana yake Mungu ndipo anapokuwa na wewe kila unapoenda, na kila neno lililotamkwa juu yako litatimia. Kuna vitu vingi havitimii kwa sababu hata kile unachokisikia ukitii, alafu unaanza kukinung'unikia. Ukiona kitu ukielewi, usinung'unike. Ukiona kitu hutafanya, usinung'unike. Ukiona kitu kimekaa vile usivyopenda, usinung'unike. Wewe kaa vile vile, Mungu atakusaidia. Lakini ukishaanza kuingiza kasoro, maana yake Mungu atakuacha kama alivyomwacha Sauli kwa kukosa nini? Kukosa kutii. Kwa sababu kutii ni kitu cha ajabu sana. Nasema kutii ni kitu cha nini? Ni kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ukitaka kujua kwamba kutii ni kitu cha ajabu, lazima kuna vitu unavyotakiwa uvielewe. Kwamba sasa kutii kuna kaaje? Ni kwa namna gani? Na ni kwa jinsi gani? Na ninaweza kutiije? Ukitaka kuelewa kanuni za kibinadamu, hizi ngazi hapa hawakuweka ili sisi yaani wameweka ili tusipate tabu. Maana kuanzia hapa kushuka mpaka pale ni wapi? Sema basi.
Parefu.
Utaniona kwamba mimi sina nini? Na hata kama nikiona nasema amependa kuumia yeye mwenyewe kwa kufanya nini? Kumbe hizi zimewekwa hapa ili hivi unatii. Unatii. Unatii nini? Ngazi zilizowekwa. Lakini eti hapo nasema hapo hukutii. Hapo hukutii. Na ukitaka umlete mtoto mdogo anayetambaa, atakaa chini kabisa hapa. Alafu akija hapa tunasimama anaondoka. Unaona? Yaani hapo amefanyaje? Ndivyo watu wanavyotakiwa watii. Kutii ni kufuata kanuni ya kile ambacho kimewekwa mbele yako, ukifuate kama kilivyo. Kama ni kupanda, maana yake unatakiwa unapanda na tii, na tii. Lakini nikianza kuruka hapa, maana yake si kutii. Sasa tumeweka za nini kama hazitii? Kutii ni bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata tukiishia hapo umeelewa kidogo? Au utasema mbona hakusema hata mstari mmoja wa Biblia? Kwani umesikia mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba Sauli hakutii. Tena saa nyingine unaweza ukamfundisha mbwa akatii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ninafuga kuku. Wale kuku kwa sababu wamezoea nikiwapa chakula wanasogea karibu, kwa sababu wakiwa vifaranga ukiwalea mpaka wakikua, wakikuona tu wanakujua. Unaona? Unaona na kufuata. Unaona? Ukiwashika tu chombo, hata kama una chombo. Saa nyingine unaweza kuwa una safari zako, umepita tu pale, unaona hao wanafuata. Wanafuata mpaka kule. Wakiona nenda pale wanasimama na kutazama, alafu wanarudi. Hivi sio mambo hapo. Kwamba hata kuku wanaweza kushinda kutii, hata mbwa anaweza kushinda kutii, kwa sababu tunaona mbwa wa askari Wanafundishwa na wanafanyaje? Kwa nini mwanadamu anashindwa kutii maagizo ya Mungu na yeye ndiye amewekwa juu ya yote? Tatizo liko wapi? Hiyo ndio tukao uondoke nayo, kwamba kutii ni bora zaidi. Pale unapotii ndipo unapoweza kufanikiwa katika lile unalolihitaji. Pale unapotii ndipo utakapoweza kumuona Mungu, kwamba Mungu ndipo atakapokuwa pamoja na wewe katika safari yako na katika lile unaloliomba, ikiwa katika neno, ikiwa katika tendo, ukifanya katika jina la Bwana, na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kama Paulo alivyosema, uyafahamu sana haya nisemayo, usiachie yakaenda zake haya. Haya ndani yake yana roho, haya ndani yake yana uzima. Ukiishi nayo haya, kama Paulo alivyosema vitoto, Paulo anasema vitoto vyangu vichanga ninawaonea shauku, ili Kristo aumbike ndani yenu. Hili neno linaomba mtu kule ndani. Unaposikia kwamba mtu akinipenda na kuzishika amri zangu, mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani ya mtu huyo. Petro alipo, nataka nimalizie. Petro alipojibu kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, akamwambia wewe ni Simoni Bar-yona, hutaitwa tena hilo jina, ninakubadilisha tena jina, wewe utaitwa Petro, na juu ya mwamba huu, unaona limeshageuka, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo ndani yako kunajengwa kanisa. Yaani kanisa kama mlivyojenga kanisa hili. Kama unajenga kanisa linaloonekana linapendeza hivi, alafu kanisa limependeza, unaingia huko ndani, alafu na wewe hukupendeza. Unatakiwa uanze kupendeza kuanzia ndani, alafu vitoke nje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa inapoonyesha kwamba mtu akwambia ni kwa matajiri, ni kwa matajiri. Akwambia wana wafadhili, Yesu ndio mfadhili wetu.
Amen.
Sasa tatizo ni kwa sababu hujui kupambanua kwamba ina maana vile wanavyowaona ninyi, ina maana na nyinyi lazima mkubali, kwa sababu hata wale hawakumfananisha Yesu na mchawi. Wamemfananisha na watumishi ambao wamefanikiwa.
Amen.
Ina maana mtu anaposema juu yako, hiki alichokisema, maana yake kuna alichokiona ndani yangu, na ndio maana vikatokea mpaka huku nje.
Amen.
Maana inavyokula ndivyo
Ili
ndio hivyo.
ndivyo navyokunya.
Sasa wewe umekula nini? Nakula wani unapeleka nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ina maana ukiona hivi ujue vile ilivyokula ndivyo inavyotoa.
Inavyokunya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hicho kisikushangaze, kwa sababu ulivyokula ndivyo vinavyotoka. Kungetoka vingine, maana yake tungekaa mbona imekula hivi inatoka hivi? Umekula chakula inatoka majani, kuna shida gani? Kuna kitu ambacho kimeingia hapa. Kuna shida ambayo imeingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.